Mafahali wawili wapiganapo ziumiazo ni nyasi. Watoto hawa wa umri kati ya miaka 3 na 7 walijipata mashakani hapo jana. Walikuwa darasani wakifaidi busara za walimu wao, mara ghafla kizaazaa kikazuka.
Polisi walikuja hapa wakapiga pale kamlango ya final class tear gas. Harufu ilikuwa inakuja huku ikasa macho yangu na mapua yangu.
Inadaiwa kuwa maafisa 6 wa polisi waliingia shuleni humo, walichokuwa wakitafuta kikisalia kitendawili. Leo hii watoto 23 hawajafika shuleni, tukio la jana likiwa limewatia hofu walimu na wanafunzi.
Anti-riot police came inside. They even jumped over the fence, chasing us with the children towards another home that we rescued ourselves.
I'm requesting for the county government of Kisumu to chip in by providing us with children counselors to come and guide these children.
Kwa mujibu wa kamanda wa kaunti ya Kisumu Titus Yoma, hakukuwa na tukio kama hilo katika eneo la Nyalenda.
We had no policemen in Nyalenda and there was no demonstrations in Nyalenda. Demonstrations were in Kondele and in Kisumu town, but not Nyalenda.
Kwa sasa watoto hawa wanajaribu kuendelea na maisha yao ya kawaida, walimu wao wakitumai kuwa sheria itachukua mkondo wake. Laura Otieno, Citizen Nipashe, Kisumu.